Naitwa Engineer John Msengi, ni meneja wa RUWASA mkoa wa Morogoro. Nimefika hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kutokana na taarifa kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuhusiana na mradi wa maji Itete Njiwa ambao ulitembelewa na mbio za Mwenge wa Uhuru 2022. Kwa hiyo nimefika hapa kwa ajili ya kutolea ufafanuzi hali halisia. Gharama za mradi mzima ni shilingi milioni 364.2. Fedha hizi chanzo chake ni fedha za mfuko wa maji, ni fedha zetu za ndani, na fedha hizi kwa mujibu wa kimkataba, kazi zake kubwa ni kujenga tenki la maji la lita 100,000, kujenga nyumba ya kusukumia maji ambayo inaitwa pump house, kuweka umeme katika pump house, kununua transformer, kujenga vituo vitano vya kutolea maji vya kijamii, kuweka mtandao wa mabomba ya kilomita 2.7. Mradi huu utakapokuwa umekamilika utahudumia watu zaidi ya 2900. Sasa wakati mbio za Mwenge wa Uhuru ulipopita na ukilinganisha taarifa zinavyoonekana ni kana kwamba serikali tayari imeshalipa. Ningependa kwenye kipengele hiki kuthibitishia umma kwamba hadi sasa serikali katika kazi zilizofanyika hakuna fedha ambayo imeshalipwa, na serikali inapolipa ina utaratibu wa kujiridhisha kuhusiana na thamani halisia iliyolipwa. Kwa gharama zinazoonekana za kwenye mradi ni gharama kutokana na mkataba ulioingiwa, ikiwepo na hiyo thamani ya milioni 13 katika ujenzi wa nyumba ya pump house. Kwa serikali itakapoanza kulipa itaenda kutathmini na kujiridhisha kama fedha hizo zinalingana na kazi ambayo imeingiwa. Ikijiridhisha inalipa, lakini hadi sasa hakuna fedha, na wananchi wawe na imani kwamba serikali itakapofanya itahakiki thamani halisia ndiyo itakayolipwa kwenye mradi huo. Ukweli fedha za pale ni fedha za mfuko wa maji, sio fedha za tozo. Fedha za mfuko wa maji ni fedha ambazo zipo kwa mujibu wa bajeti kila mwaka zipo. Fedha za tozo ambazo zinazungumzwa nafikiri zimeenda kwenye maeneo ambayo kama kwenye elimu na maeneo mengine. Kimsingi milioni 13 ni gharama ambazo ziliingiwa kimkataba ambao ukijumlisha na hela zingine ndio unapata milioni 364.2. Kwa kazi kwenye pump house sio kibanda peke yake. Ni kibanda hiko ambacho kinajengwa, lakini kuna kuweka umeme, kuna kuweka na fence pia. Vyote hivyo ni sehemu ya kibanda kile. Kwa hiyo zimewekwa pamoja mle na pamoja na finishing zake katika viwango ambavyo ndio inafanya vile. Lakini pia gharama hizi ni gharama kwa mujibu wa mkataba baada ya kushindanishwa ziko sahihi, lakini serikali bado inapotaka kulipa itafanya tathmini kuona kama imefikia viwango hivyo. Serikali ikitathmini na kujiridhisha kiwango cha ubora na thamani sio kama kilivyoandikwa au kiendani, huwa inalipwa kutokana na tathmini ambao baada ya kuwa imekamilika. Kwa hiyo inawezekana ikifanywa tathmini ikaonekana ni milioni 9 au 10, kutokana na tathmini hiyo ambayo inaitwa thamani ya fedha kwa kazi hiyo ndio inayolipwa. Ni kweli wakati mbio za Mwenge mkandarasi alipohojiwa ametamka kiwango ambacho kimo kimkataba, lakini si kwa maana ya thamani baada ya kuwa imehakikiwa. Kwa hiyo ina maana yeye alizungumzia mkataba wake unasema nini, lakini kuhusu kulipa na thamani halisi inayolipwa itatokana na thamani halisia baada ya kufanywa tathmini. Kwanza tusiseme hakuna mkataba kwanza wa jengo lile. Tuna mkataba wa mradi wote. Mkataba huu mwisho wa muda wake ni mwezi Septemba 30. Kwa hiyo hapo ndipo tutaanza kufanya tathmini na kujiridhisha kuona thamani halisia ambayo inastahili kulipwa. Kwa sasa hivi katika jitihada zilizofanyika mradi haujakamilika kwanza, huko bado katika hatua za ujenzi, hatua za mwisho, lakini vituo viwili kati ya vitano tayari vimeshaanza kutoa huduma ya maji. Kwa hiyo wananchi tayari wameshaanza kupata huduma, lakini kazi bado katika hatua za mwisho.